E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kimichezo na burudani. Na moja habari kubwa ni kisanga kizito ambacho kimeweza kuwakuta wasemaji hawa wawili, moja wa klabu ya Simba na mwingine wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Ahmed Ally dhidi ya Ally Kamwe. Mambo ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya pesa ambazo wanatakiwa kuzilipa au juu ya mgongano au mambo ambayo yanazidi kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Mbaki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kimeweza kuwakuta wasemaji hawa wawili wa Young Africans na Simba Sport Club. Kama hujafanikiwa kusubscribe, nikusii usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Moja ya kisanga cha kwanza kabisa ambacho kilimkuta Ally Kamwe ni juu ya kudhalilisha Sunderland ambaye huyu ndiye ambassador wa jezi za Simba Sport Club Sunderland, ambaye alimpiga Ally Kamwe faini ya bilioni 3 kwamba anatakiwa kulipa bilioni 3 kwa sababu amedhalilisha uzi au jezi, amedhalilisha Sunderland mwenyewe. Lakini pia sio Simba tu, bali ni kwamba klabu ya Azam FC imempiga faini ya shilingi bilioni 10 afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe kwa kosa la kuichafua klabu yao kwa kosa la kusema kuwa klabu hiyo imekuwa ikizima taa kila mara baada ya mshambuliaji wao anaposhika mpira Prince Mpumelelo Dube na kuelekea kwenye goli la mpinzani, kitu ambacho of course uongozi wa Azam FC haujaridhishwa na jambo hilo na hawajapenda kitu hicho ambacho alikizungumza Ally Kamwe, hivyo wameamua kumpiga faini ya bilioni 10 kwamba Ally Kamwe anapaswa kulipa faini ya bilioni 10 uongozi wa Azam FC kwa kosa la kudhalilisha nembo ya timu hiyo ya Azam FC. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitenda kutokea au upi mwafaka wake wa jambo hili ambalo limeweza kutokea. Of course ni kama kiki ambazo zinazidi kujini na kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nipe nikupe, nipe nikupe, kitu ambacho kinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hilo ni sakata la Ally Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, au unaweza kumuita msemaji wa wananchi Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe, ambaye amepigwa faini ya bilioni 10 kwamba anapaswa kulipa uongozi wa Azam FC kwa kosa la kuichafua klabu hiyo, kwamba kila mara baada ya kila Prince Mpumelelo Dube anavyoenda kufunga goli basi ni kama taa zinazimwa hivi na mchezaji huyo anashindwa namna ya kufunga goli. Lakini pia sakata jingine kabisa kubwa zaidi ni la Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sport Club. Ni kwamba klabu ya Young Africans imemtaka meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Abdallah katika kwamba kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi wanayodai yameichafua klabu yao ya Young Africans. Mbali na hili, wanadai fidia ya bilioni 10 kwamba ni kauli za Ahmed Ally ambazo zilizosababisha faini hiyo ni kwamba Pacome Zouzoua, ambapo Ahmed Ally alizungumza kwamba Pacome Zouzoua amemaliza mkataba, tukiona nafaa tutahangaika naye, lakini Pacome Zouzoua amemaliza mkataba ndani ya klabu ya Young Africans na hana mpango wa kuongeza mkataba. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano bila kila siku kama inazuia mimba. Lakini pia maneno mengine ambayo anazungumza ni kwamba tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo wake tutaondolea naye na tutawaachia kama tulivyowaachia Chama, na tunataja majina live kabisa, hakuna wa kutufanya kitu. Lakini pia nyingine inasema demand letter ya Yanga imeeleza kuwa kauli hiyo Ni ya upotoshaji na imejaa dharau kwa klabu hiyo, hivyo imeharibu mahusiano yao na wadau wa kibiashara na wa nidhamu na wadhamini wa klabu hiyo ya Yanga Africans. Lakini pia Yanga inamtaka Ahmed Ally yafuatayo ndani ya siku 5 tu, ni kwamba moja, kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoka kauli yake, yani kwa njia ambayo aliitumia kipindi anatoa kauli hizo. Lakini pia njia ya pili, kufidia malipo ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania, au sio bwana? Lakini pia Young Africans wamemaliza kwa kusema kama hayo maagizo hayatafanyiwa basi kazi watafuata hatua za kisheria. Kitu ambacho kwamba kitabaki watafuata hatua za kisheria. Bilioni 10 Ahmed Ally anapaswa kuzilipa. Lakini hapo jana walipokuwa wakijipanga wakijiandaa vizuri kabisa kwenye uwanja wa Mwalimu Nyerere kuelekea Algeria kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine, alizungumza na waandishi wa habari, alisema kwamba kama wanafanya hayo yote kwa ajili ya kumshusha au kwa ajili ya kumpunguza nguvu au kwa ajili ya kumpunguza kasi, alisema kwamba anawaambia tu kwamba Ahmed Ally, kwamba mashine ya kuongea ipo hapa kwa ajili ya kuwakera na kuwakwaza, na hicho kitu hakiwezi kikamteteresha, kwamba ataendelea na kasi yake ile ile na hana shaka na jambo hilo, kitu ambacho of course ni kama habari hii ni kama haijamshutua meneja huyo wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club kwa fidia ya bilioni 10, kitu ambacho hajawa na wasiwasi nacho, hajawa na pressure nacho. Hizo ndizo habari ambazo zinazidi kujina kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya wasemaji hawa wawili Young Africans, mmojawapo wa Young Africans ambaye Ally Kamwe amepigwa bilioni 10 na Sunderland kwa lengo la kwa kosa la kudhalilisha, kwa kumdhalilisha Sunderland, lakini pia Azam FC nao wamempiga bilioni 10, I mean Sunderland bilioni 3 na Azam FC bilioni 10, jumla ni bilioni 13 Ally Kamwe ambazo anapaswa kuzilipa kwenye uongozi wa Azam FC. Lakini pia Ahmed Ally mwenyewe ambaye ni sauti au mashine ya kuongea, msemaji au afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club, amepigwa bilioni 10 na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwa kosa la kudhalilisha nembo ya wananchi, kwa kosa la kudhalilisha wachezaji wa Young Africans, kwa kosa la kudhalilisha viongozi wa Young Africans. Ni jambo la kusubiri na kuona ipi hatima ya jambo hilo au jambo hilo litafikia wapi. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu zaidi kipi ambacho kinazidi kuendelea juu ya miamba, juu ya wasemaji hawa wawili, mmoja wapo Young Africans na mwingine wa klabu ya Simba Sport Club. Je, hela hiyo italipwa au ni kiki tu ambazo zinaendelea tu au ni kiki ambazo zimeamua kufanywa na miamba hiyo au na viongozi hao wa timu zote mbili? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia usipite, usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bye bye.